Mamlaka ya Mapato nchini TRA imebainisha ipo kwenye mazungumzo na waagizaji wa mabasi ya mradi wa usafiri wa mwendo wa haraka, na endapo watashindwa kufikia mwafaka watalazimika kupiga mnada mabasi hayo 70 wanayoyashikilia kwa kutolipiwa kodi. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema hayo kwenye mahojiano mahususi na Temaluge Kasuga, huku pia akieleza sababu za mamlaka hiyo kukusanya fedha nyingi zaidi kwa mwezi wa Septemba.
Kwa hiyo magari hayo ni kweli yameshikiliwa mpaka hapo yaweze kulipa kodi inayostahili. Lakini kwa kuwa ni jambo ambalo la kitaifa, kuna mazungumzo yanaendelea kwa kuhusisha wadau mbalimbali wa serikalini na pia wahusika ambao waliagiza magari hayo. Na pindi tutakapopata mwafaka na njia ya nzuri zaidi, basi umma utataarifiwa. Ikishindikana, basi hatuna namna zaidi ya kuyanadi.
Mmesema mpo kwenye mazungumzo, mmeweka muda kiasi gani kuhakikisha hili swala linamalizika ili na haya magari yaweze kufanya kazi sasa?
Kipindi cha ambacho kinastahili wakati mwingi wa kutoa bidhaa bandarini huwa ni siku 90. Na baada ya siku 90 tunatoa notisi kwamba bidhaa hizo zisipotolewa basi tutaviingiza kwenye kunadi. Notisi hiyo tulishawahi kuitoa, lakini kama unaona muda huo umeshapita, maana yake kuruhusu muda wa mazungumzo zaidi. Kwa hiyo nia ni njema, lakini pia wajibu lazima utimizwe kwa mujibu wa sheria.
Nini ambacho kilichangia makusanyo ya mwezi Septemba kuongezeka zaidi kulinganisha na miezi mingine?
Moja kilichowezesha makusanyo kuwa juu, kwanza ni kuongeza usimamizi wa kodi na pia kuhimiza walipa kodi kulipa kwa wakati. Ukitambua kwamba mwezi wa 9 ni mwezi mkubwa, mwezi wa 9, wa 12, mwezi wa 3 na mwezi wa 6 huwa ni miezi mikubwa kimakusanyo, lakini pia kasi ya kusimamia, kuziba mianya, kuhimiza kufuata sheria na kulipa kwa wakati iliongezeka. Lakini pia mapungufu yaliyokuwepo huko nyuma yanafanya kwamba tukusanye kwa wakati. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu kwa labda watunzi kumbukumbu sahihi za malipo ya kodi yao. Tumehakikisha kwamba wanatunza kumbukumbu zao. Lakini pia tumetambua pia vyanzo vipya vya kodi ambavyo vimewezesha kuongeza wigo na kuongeza wanaolipa kodi kuliko kutoza wale wachache ambao walikuwepo kwenye mfumo.
Je, mnahisi mnaweza mkaendelea kuongeza makusanyo na kutimiza malengo kwa 100% kama mnavyojiwekea?
Lengo letu ni kuendelea kukusanya 100% na zaidi. Sio tu kutimiza 100%, tuende zaidi ya 100% ndio lengo letu kubwa. Lakini itambulike kwamba kama nilivyosema, mwezi wa 9, mwezi wa 12, mwezi wa 3 na mwezi wa 6 ni miezi mikubwa. Ile miezi ambayo kuna malipo ya robo ya mwaka. Mwezi kama wa 10, wa 11 huwa malengo yake yako chini kidogo. Kwa mfano kwa mwezi huu lengo lake ni trilioni 1.5 ambayo kidogo ni chini kuliko lengo la mwezi uliopita. Kwa hiyo msishangae unapopata trilioni 1.5 ukashangaa kwamba mbona ameshuka. Hapana, ni kwamba mwezi ya katikati inakuwa na malengo ya chini kidogo tumejipangia.